Hivi ni kwa nini nyoka hujivua magamba? Kwanza ufahamu kwamba ngozi ya nyoka haikui, bali mwili wake ndio unakuwa. Yaani nyoka anapokuwa, ngozi yake hukomaa pale pale ilipo. Na ukumbuke kwamba macho ya nyoka hufunikwa na ngozi yake. Kwa hiyo ngozi ikikomaa, basi nyoka anashindwa kuona vizuri. Hivyo humlazimu kutoa ngozi ya awali iliyokomaa ili apate nyingine mpya na yenye afya. Kitendo hiki cha nyoka kujivua magamba kitaalamu kinaitwa ecdysis na hufanyika baada ya wiki 2 mpaka wiki 4 pale tu ngozi ya nyoka huyu inapokomaa. Na si nyoka peke yake anayejivua magamba, bali hata mijusi, kinyonga, kenge na baadhi ya mijusi ya jamii yao. Hivi ni kwa nini nyoka hujivua magamba? Kwanza ufahamu kwamba ngozi ya nyoka haikui, bali mwili wake ndio unakuwa. Yaani nyoka anapokuwa, ngozi yake hukomaa pale pale ilipo. Na ukumbuke kwamba macho ya nyoka hufunikwa na ngozi yake. Kwa hiyo ngozi ikikomaa, basi nyoka anashindwa kuona vizuri. Hivyo humlazimu kutoa ngozi ya awali iliyokomaa ili apate nyingine mpya na yenye afya. Kitendo hiki cha nyoka kujivua magamba kitaalamu kinaitwa ecdysis na hufanyika baada ya wiki 2 mpaka wiki 4 pale tu ngozi ya nyoka huyu inapokomaa. Na si nyoka peke yake anayejivua magamba, bali hata mijusi, kinyonga, kenge na baadhi ya mijusi ya jamii yao.